Muda mfupi uliopita tuliweza kukujuza kuhusiana na hichi kitu ambacho msanii Harmonize aliweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram sehemu ya Insta story, kwamba wasanii punguzeni nyimbo za pombe, msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi, hata tunaokunywaga Jumatatu hatunywi tukizisikia nyimbo za pombe kama unatuonesha kidonda, hasa hasa Januari hii. Unaona, hiyo ilikuwa ni kama saa moja hivi ambayo liliweza kupita na Harmonize aliweza kuandika kitu hicho kupitia kwenye Insta story. Sasa tukasema ya kwamba hiki ilikuwa ni kijembe ambacho kama Harmonize alikuwa anatupa jiwe gizani hivi, lakini wazee wa mambo, wazee wa ufufunuzi na uchanganuzi wakasema eti Harmonize alikuwa anatupa jembe kwa Rayvanny pamoja na Mac Voice ambao tunafahamu ya kwamba hivi karibuni wamekuwa wakitoa series ya nyimbo kadha wa kadha ambazo zinahusiana na mambo ya pombe na bata kama staili kama hizo hapo, lakini pia zikiwa ni miondoko ya amapiano. Sasa Rayvanny hajaamua kukaa kimya, naye ameamua kujibu kile ambacho Harmonize ameweza kukichapa kupitia kwenye Insta story, na Waswahili wazee wa uchanganuzi wamesema moja kwa moja hili ni jibu la Rayvanny kwenda kwa Harmonize. Rayvanny ameandika ya kwamba huna ngoma ya pombe iliyowahi kuhit, sasa utaongea nini kuhusu mawe ya pombe? Shut. Ameandika neno fulani hivi ambalo kidogo sio la maadili, alafu akasema up, nitongoze video soon. Unaona eh? Kwa hiyo ni kama amerudisha hivi kijembe kwa Harmonize. Harmonize pia hajakaa kimya, kaamua kulijibu hilo ambalo ameweza kuliandika nani? Rayvanny. Aliandika mjumbe mrefu hapa kuhusiana na amapiano, lakini baadaye tena akaja kuongeza come up with something new, piano za pombe ni nyingi sana kuliko wanywaji wenyewe. Afu akacheka kisha akasema Ibra TZ, tunasubiri ujio wako, kama piano lako ni la pombe usinitumie. Afu akaweka mikono fulani kama ya kukataa, kama ananawa mikono hivi. Akaendelea tena na kuandika ujumbe huu kwamba teacher ni piano ila mpaka mashuleni linachezwa. Nilikuwa najiuliza kwa nini kila ninakopita nyimbo zangu ni nyingi mno. Mwanzo nilikuwa nasema da, Konde Gang FC ni noma sana. Yes, ni noma, ila kingine wasanii wapo bize na ngoma za pombe mara nyingi husikilizwa usiku, tena siku za weekend. Ukiona kajiposti nayo ujue ni mlevi. Afu kacheka. Asiyelewa hawezi kuimba. Mimi nikilewa sitaki nigasiwe, kwa sababu hajui pombe ina testi vipi. Mimi mwenyewe wakati natunga nilikuwa niko tungi. Oya, zinatosha. Piano za pombe generation inawategemea. Hatuwezi kuwa na taifa lenye watu walevi tupu. Ibra TZ, umenelewa bro? Unaona eh? Kwa hiyo ni kama anamshtua Ibra, anatumia ugongo wa Ibra ya kwamba Ibra anakuja na amapiano mpya lakini isiwe ya pombe, na kama kamkataa hivi. Alafu Rayvanny naye ana bwana mdogo wake ambaye ni Mac Voice ambaye wameachia goma hivi karibuni, ikiwa ni takriban wiki mbili sasa, muongeze, ambayo inafanya vizuri pia na ina trend sana kwenye vyombo mbalimbali vya kiburudani. Sasa hili ni dongo la Harmonize na Rayvanny hajaamua kukaa kimya, kama kalipiga hivi kalipunch kalirudisha tena, na tunafahamu ya kwamba Rayvanny ana mdogo wake ambaye ni kimuziki ni kama anamlea, ni kama anamtoa, anayefahamika kwa jina la Mac Voice, na Harmonize naye ana mdogo wake ambaye anamtoa kimuziki ambaye yupo kwenye lebo yake ya Konde Gang ambaye anamaanisha ni Ibra TZ mwenyewe, na Harmonize anamtumia Ibra kama kutupa kijembe kwa upande wa pili, wakati Rayvanny anamjibu pia kupitia kwa huyu msanii wake Mac Voice. Bwana, tusubiri tuone kipi kitaendelea kujiri kati ya wawili hawa, na tunafahamu wote ni zao kutoka pale WCB ambao wote walikuwa chini ya mkono wa Diamond Platnumz. Ni kipi hasa kitazidi kuendelea baada ya hapa? Ibra naye anakuja na pigo gani lingine ulojipi ambalo sio la pombe? Tusubiri tupate kuona ni kipi ambacho kitatokea. Kama haujasubscribe basi ni vyema ukasubscribe, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakupita kupitia media hii hapa ya Msasa Online. Lakini pia usisahau tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatumia jina lile lile la Msasa Online. I say huko nako kuna mastori kede kede, mastori mombo, mastori mengi ambayo yanakupa ujuzi na ufahamu ya kipi ambacho kinaendelea katika maisha yetu ya kila siku. Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine.